Chama anapitisha kina kataliwa, anagonga tena bado. Haya, Baleke ndani ya 18, Baleke! Jean Othos Baleke, dakika 3 zimetosha kumaliza hapa kazi. Anaweka kimiani akitumia kazi nzuri kabisa ambayo imefanyika na kuwafanya Simba kuanza kupiga hesabu tofauti na zile ambazo zilikuwepo msimu uliopita baada ya sare, lakini leo anatembea ile kininja ninja. Kule juu unaona bango pia la RIP Idi Mobi Mfaume. Angalia mpira uligongwa kichwa ule na Fili akaseti vizuri kweli kweli, Jean Othos Baleke akimtoa kwenye njia Geoffrey Kigi akaipitia ile nzima nzima, akaenda akapasia kwenye nyavu. Alikuwa ni Frank George Kaole yule. Jean ndani ya 18 anafanya nini? Bado anaingiza ndani kwa cheza mlinda mlango anaokoa mauzauza Razak Sheki Mweri kwa Mtibwa Sugar ambao wapo nyumbani. Kisa kona moja ndani kule. Jean Othos Baleke, Jean Othos Baleke anaongeza ile msumari mwingine pale pale kwenye jeraha. Dakika 7 goli 2. Hii ni hatari. Wanakwenda kushangilia pembeni kule Simba, lakini lazima atembee kininja ninja. Zile filamu za kina American Ninja zamani hivi. Mashabiki wa Simba wana furaha kweli kweli. Iliingizwa kona moja ndani na Saido, ilikuwa ni baada ya kona fupi ile alitengewa Saido, akawaka maji ndani akajitwisha mzima mzima peke yake, walimwachia Jean Othos Baleke. Assist nyingine hiyo kwa Saido Ntibazonkiza, alianza yeye na Chama on space, akakutwa Jean Othos Baleke katika ule mfumo, anaingiza ndani kule Jean, weka ndani tena Jean Othos Baleke, hat-trick! Hat-trick! Jean Othos Baleke, msumali wa tatu wanaupiga katika lile sanduku la Mtibwa Sugar. Mtibwa hawaamini. Haya sasa, Wakongomani wamekutana, wameanza. Hii ni bolingo hii, wallahi hii ni bolingo. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Rashid Shangazi ambaye pia ni mbunge wa Mlalo aligonga kichwa kile, kichwa maridhawa kweli kweli. Kapombe anaweka asisti na akaingiza tena kichwa katika eneo hatari kweli kweli. Jean Othos Baleke aliamua kujitoa muhanga mzima mzima ili kuweka hat-trick ya kwanza akiwa Msimbazi. Magoli 5 anafikisha sasa, na wakaenda kucheza ile inaonekana ni kiwanzenza ile, zamani sana walikuwa watu wakicheza ile pamoja na Singida Big Stars. Huu ni uthibitisho sasa, wewe umepiga tatu, boli ni mali yako.